Historia kuandikwa, uzinduzi wa jezi mpya Yanga. Uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, kombe la shirikisho la Azam Sports na mabingwa wa taji la ngao ya jamii, leo tarehe 28 Julai, siku ya Alhamisi, saa 1 kamili jioni ama usiku, wanatarajia kufanya tukio kubwa la kihistoria katika klabu hiyo la uzinduzi wa jezi mpya za klabu hiyo, kwa maana ya timu zitakazotumia kwa msimu wa 2022-23. Tukio hilo ni sehemu ya maandalizi ya tamasha la wiki ya mwananchi ambalo linatarajiwa kufanyika Agosti 6 mwaka huu, Jumamosi ya Agosti 6 mwaka huu. Tukio hilo kubwa litakwenda kufanyika katika uga wa dimba la Benjamin William Mkapa. Sasa kuelekea katika tukio hilo, uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans leo majira ya mchana kupitia akaunti rasmi za mitandao yao ya kijamii hususan akaunti ya Instagram wameshare kipande cha video kikionyesha teaser ama kikijaribu kuonyesha maandalizi ya uzinduzi wa jezi hizo mpya za Yanga kwa msimu wa 22-23. Ikumbukwe kuwa ni kawaida kwa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kufanya tukio hilo kubwa la uzinduzi wa jezi mpya kabla ya siku ya kilele cha wiki ya mwananchi kila mwaka. Yanga ambao kwa sasa hivi kwa maana ya kikosi wako Avic Town, Kigamboni, Dar es Salaam, wakiwa wanaendelea na maandalizi yao ya kabla ya msimu, yani pre-season, wanatarajia kufanya tamasha lao hilo siku ya Agosti 6 mwaka huu, ambapo kwa kawaida tamasha hilo huwa ni sehemu ya utambulisho wa kikosi kipya cha Yanga kwa msimu husika, ambapo pamoja na matukio mengine mbalimbali, matukio pia ya burudani huhusika, lakini bila kusahau utambulisho rasmi wa wachezaji wapya ambao wamesajiliwa na timu hiyo ama wachezaji wote wa kikosi cha timu hiyo kuelekea msimu husika. Nikukumbushe tu uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kwa msimu unaokuja wa 22-23 wamekamilisha usajili wa wachezaji watano wa kimataifa, yani Bernard Morrison, kiungo huyu wa kimataifa kutokea Ghana ambaye msimu uliopita alihudumu katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, lakini yupo pia Aziz Ki Stephanie ambaye amesajiliwa kutokea katika kikosi cha ASEC Mimosas ya kule nchini Ivory Coast. Yupo pia Bigirimana Girl ambaye ni mchezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Burundi ambaye pia amewahi kupita ama kucheza soka la kimataifa katika ligi kuu ya England ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Newcastle United, ambaye wakati huu amesajiliwa baada ya kumaliza mkataba wake ndani ya kikosi cha Glentoran ya kule Ireland ya Kaskazini. Lakini pia amesajiliwa Lazarus Kambole, mshambuliaji wa kimataifa Mzambia ambaye anakwenda kuhudumu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans akiwa ametokea ndani ya kikosi cha Kaizer Chiefs ya kule nchini Afrika Kusini. Lakini pia yupo fullback ya kabumbu, fullback ya mpira Joyce Lomalisa ambaye yeye amewahi pia kucheza soka barani Ulaya, lakini pia wakati huu akiwa anatokea ndani ya kikosi akiwa anatokea ndani ya ligi kuu ya nchini Angola. Sasa kuelekea tamasha hilo ambapo wachezaji hao bila shaka wanakwenda kutambulishwa, pia msemaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambaye wakati huu anahudumu kifungo chake cha miaka miwili baada ya kufanya utovu wa nidhamu mbele ya rais wa shirikisho la soka la Tanzania TFF Bwana Haji Sunday Manara, pia amekuwa mmoja wa watu ambao wameshare kipande hicho cha video. Tukio hilo linatarajiwa kufanyika leo saa 1 jioni kama ambavyo nimekwisha kukuhabarisha hapo mwanzo, na mahali ni katika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam ambapo watu mbalimbali wamealikwa, huku ikitarajiwa pia kuwepo kwa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia nikukumbushe tu jezi hizi kwa msimu wa pili mfululizo zinakwenda kudisainiwa ama zinakwenda kupewa nakshi nakshi zile na designer wa kimataifa wa Tanzania Sheria Ngowi, ambaye bila shaka watu wengi wanamfahamu kutokana na ubunifu wake bora ambao aliufanya katika jezi za msimu uliopita wa 21-22. Baada ya tukio hilo la wiki ya mwananchi, Yanga sasa watakuwa wanajiandaa rasmi kwa ajili ya mchezo wa kufungua ama wa kufungua pazia la ligi kuu soka Tanzania bara 22-23 ambapo inatarajiwa Agosti 13 mwaka huu. Klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans watavaana na watani zao wa jadi Simba katika mchezo wa ngao ya jamii ambao utapigwa katika uga wa dimba la Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Lakini kuelekea katika sasa uzinduzi huo, nikukumbushe tu siku ya jana Jumatano, uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans chini ya rais wao Engineer Hersi Said walifikia makubaliano ya kutia saini mkataba wenye thamani ya shilingi bilioni 12.3 na kampuni ya kubashiri ya SportPesa, ambapo baada sasa ya tukio hilo kufanyika, Engineer Hersi Said alinukuliwa akisema wazi kwamba leo siku ya Alhamis watakuwa na tukio hilo kubwa la uzinduzi wa jezi zao mpya za msimu wa 22-23. Watu wengi wanatarajiwa kuhudhuria tukio hilo ambalo linaenda kuwa tukio la kihistoria kadiri ya kile ambacho wenyewe wamekizungumza, hususan Engineer Hersi Said ambaye aliweka wazi kwamba unapozungumzia jezi bora, unapozungumzia watengenezaji wa jezi bora, kwa maana ya timu ambayo inatengeneza jezi bora zaidi kwa Tanzania, basi unazungumzia Yanga ambao mara zote wamekuwa wakiset standards kadiri ya kile ambacho amekizungumza bwana Engineer Hersi Said, rais wa club ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Wapinzani wa Yanga katika mchezo wa ngao ya jamii Simba, wao wanatarajiwa kurejea nchini Agosti 5 mwaka huu kwa ajili ya tamasha lao pia la siku ya Simba ama Simba Day nalotarajiwa kufanyika Agosti 8 mwaka huu, kabla ya Agosti 13 mchezo wa ngao ya jamii dabi ya Kariakoo kati ya Yanga dhidi ya Simba kupigwa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa.